Kuwa balozi sana sana, kwa sababu mtu unapofanya kitu na kinaonekana ni jambo la kumshukuru Mungu. Of course hata aliponipigia simu, yani nilipopigiwa simu na uongozi kwa mara ya kwanza tu, kwanza nilimpongeza kabla ya yote, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa na dream, yani ni kitu ambacho nilikuwa nasema I wish kama sio mimi basi atokee mtu na afanye, kwa sababu yani fundi cherehani alikuwa anaitwa fundi cherehani, fundi Jumwa, yani hana heshima yake, lakini kupitia hili unaenda kuweka yani unaenda kumheshimisha mtu ambaye ni kijana mtafutaji na ni kijana ambaye anaweza akawaza kwa okay, mimi na diploma lakini naenda kujifunza, naenda chuo cha ushonaji. Umeona, ni kitu kikubwa sana. Kwanza nikupongeze kwa hilo, lakini pia kabla ya kukubali kuwa balozi nilisema hiyo kampuni ikoje kwanza? Je, kuna unyanyasaji wowote? Kuna kitu chochote ambacho kinaweza kikawa ni behind, yani ni unajua ukishakuwa kioo cha jamii usikubali tu kupata pesa, lakini wale ambao wanahusika pale hawafaidiki. Kwa hiyo nimekuja kugundua ni kitu kizuri sana umefanya na kupongeza kwa hilo, lakini pia nafurahi sana sana, nimesikia wanafunzi hapa, kuna mashabiki zangu kibao. Kwa hiyo nimefurahi kwa hilo, lakini pia nawapongeza na naendelea kuwapongeza watu wote ambao wanaamini sanaa ya ubunifu ni kitu kizuri, na nataka niwaambie tu ubunifu kwa hapa kwa nchi za wenzetu ni kitu kikubwa sana, kinaheshimika sana. Kwa hiyo na sasa hivi kupitia kampuni hii inaenda kuheshimisha sanaa na inaenda kuheshimisha ubunifu au mafundi cherehani kuonekana katika next level. So niwapongeze sana, lakini pia nishukuru kuwa balozi na nitaendelea kuwa balozi na kusisitiza watu waendelee kuja na waone kabisa kwamba ni kitu, ni ajira kama ajira nyingine. Umenelewa? Kupitia sanaa mtu unaweza ukafika mbali, sio Tanzania tu, hata kwenda kumvalisha mtu wa nje. Ni connection tu, umenelewa? Kwa hiyo kupitia chuo chetu hichi nikiwa kama balozi pia kuna baadhi ya tips nitatoa ili ukitoka hapa usiwe tu fundi bali uwe designer mkubwa kutokea kwenye chuo hichi, basi ukawe ukapanuke zaidi yani. So nashukuru sana